Wanajeshi wa majini kutoka China, Russia na Afrika Kusini wamefanya luteka ya pamoja ya kupambana na uharamia baharini. Luteka hiyo iliingia hatua ya kwanza ya baharini Jumamosi na dazeni ya mazoezi yakionyesha uwezo wa kupambana na maharamia, ulinzi wa angani na mwingiliano wa helikopta. Luteka hiyo inafanyika baharini na kwenye anga ya Durban hadi Richards Bay, Afrika Kusini, ikifanyika kuanzia tarehe 27 Februari na ni ya pili kufanywa na vikosi vya wanamaji vya nchi hizo tatu tangu mwaka 2019. Luteka hiyo ya pamoja inafanywa kwa awamu mbili, moja ni bandarini na baharini, huku awamu ya bandarini ikiwataka wanamaji wa pande tatu kufanya mashauriano kuhusu masomo ya pamoja na kubadilishana mawazo kuhusu michezo ya mpira. Katika awamu ya mabaharia, masomo hayo hujikita katika namna ya kupambana na uharamia, ulinzi wa anga na kutua kwa helikopta kwenye meli za kila mmoja. Kabla ya luteka ya baharini, tafrija ilifanyika kwenye meli ya makombora ya China inayoshiriki kombora Rizhao ili kuweka mazingira rafiki kwa wanamaji wa pande tatu ambao ni watetezi wa vikosi vya amani. Jeshi la wanamaji la China limesema luteka hiyo inafaa katika kukuza ushirikiano wa kiusalama kati ya nchi za BRICS na kuongeza uwezo wao wa kulinda kwa pamoja usalama wa baharini, kukabiliana na hatari na changamoto za baharini na kujenga jumuiya ya baharini yenye mustakabali wa pamoja. Balozi wa China nchini Afrika Kusini Cheng Jadong alitoa hotuba kwenye mapokezi hayo na kusema anaamini luteka hiyo itakuwa na nafasi nzuri katika kukuza ushirikiano wa BRICS, hususan kuongeza nchi za BRICS katika ushirikiano wa kijeshi na usalama katika siku zijazo.
相信这次联演 也会为金砖国家的合作产生 一个很好的推动作用，特别是引领金砖国家未 来在这个合作 中向军事安全，包括海军的合作交往产生 合作产生 一个重要的引领作用。
Naamini kwamba mazoezi haya ya pamoja yatasaidia kuinua ushirikiano wa BRICS, hasa kuyaongoza mataifa ya BRICS kuelekea mustakabali wa jeshi, usalama na ushirikiano wa majini. Mazoezi haya ya kijeshi ni ya hali ya juu na inakaribishwa na kuungwa mkono na watu wote wanaopenda amani kote duniani.
我们三国共同的军事演习。
Kwenye hotuba yake alisema luteka ya pande tatu inakaribishwa na kuungwa mkono na watu wanaolinda na kupenda amani kote duniani. Jumamosi, wanajeshi hao walifanya mkutano na wanahabari kuhusu meli ya Afrika Kusini ya SAS Mendi. Luteni Jenerali Sifiwe Lucky Sangweni wa Afrika Kusini amesema luteka hiyo itasaidia nchi hiyo kupata ujuzi zaidi pamoja na kuhakikisha usalama wa baharini.
When opportunities like when it was planned to have exercises with the defense forces and particularly the naval forces of various countries, it is purely for us to be empowered.
Wakati fursa kama hii ilivyopangwa kuwa na mazoezi na majeshi na hasa jeshi la majini kutoka mataifa tofauti, ni kwa lengo la kutuimarisha na kutupa ujuzi zaidi na taifa letu kuwa na ulinzi wa baharini.